Mmoja alinifundisha, alisema majaribu ni ngazi ya kukanyaga kupanda kwenda sehemu nyingine. Hata kama uko kazini, una cheo, una nafasi na nini, wala usiogope majaribu. Kwenye ndoa, kwenye maisha, majaribu hayaangalii mtu umri, hayana umri. Hayaangalii, hayana personality, majaribu yanamshika mtu yoyote. Ndio maana huwezi kuwa na vitu vyote duniani, huwezi kuwa na kila kitu. Una pesa lakini afya huna, afya yako haiko vizuri. Una afya lakini pesa huna. Yaani huwezi kuwa na kila kitu, huwezi kuwa na kila kitu. Yaani utakosa tu, kiko kitu utakosa. Yaani hakuna aliyekamilika aliye na kila kitu. Hakuna aliyekamilika. Ndio maana ilibidi Yesu aje atukamilishe. Ukisema umekamilika una kila kitu, manake unasema hakuna sababu ya Yesu kuja duniani. Alikuja ili atukamilishe. Mwingine ana afya, mwingine ana pesa. Kila mmoja analingia cha kwake. Kila mmoja ana chake alichopewa. Hawezi mtu kuwa navyo vyote, sio rahisi. Mwingine ana watoto wengi, mwingine hana. Mwingine ana hivi, mwingine hana. Wala Mungu angalie. Tunapaswa kumshukuru Mungu kwa aliyotutendea Tanzania. Kupitia majaribu haya yaliyotupata, Tanzania imejulikana dunia nzima, wote wanaijua Tanzania na kuisema. Kupitia yaliyotokea haya, watu waliokuwa hawamuelewi vizuri rais wetu. Sasa dunia yote inajua kuna mtu anaitwa John Pombe Magufuli. Jina la Bwana libarikiwe sana. Majaribu ni ngazi, ni ngazi ya kupanda kwenda sehemu nyingine, wala usiogope. Ni jaribu la kututoa mpaka watu wanataka wachungulie, waje waone, waje hivi Tanzania kuna nini? Watu huko sasa, hilo tukio tu la hawa watu wa jinsi hii na nini, hebu tukimbie na ndege zetu tukawaone, wanatamani waje watuone tulivyo. Ndivyo Mungu alivyotubarikia. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo shukrani, maombi lazima yaambatane na shukrani. Biblia inasema kwa nini shukrani? Hebu tuangalie kwa nini shukrani. Katika Zaburi 92 mstari wa kwanza, kwa nini shukrani? Zaburi 92 mstari wa kwanza. Biblia inasema ni neno jema kumshukuru Bwana. Ni neno jema. Hata kama watu wengine hawaelewi, ni neno jema. Hata kama kwako wewe unaliona la kawaida, sio la kawaida, ni jema sana mbele za Mungu. Zaburi 92 mstari wa kwanza. Mstari wa 6 hapo hapo nasema mtu mjinga hayatambui hayo, wala mpumbavu hayafahamu. Mtu mjinga hatambui kuwa neno jema kumshukuru Mungu, wala mpumbavu hana ufahamu, hata ule ufahamu wa kushukuru hana. Asubuhi nimesema mtu ambaye asiyejua kushukuru anafananishwa na mtu mjinga, tena ni mpumbavu asiyejua kushukuru. Kama mstari wa 6 Zaburi 92. Ni sawa na mtu ana shida ya pesa, anaomba, ana shida ya pesa, anatuma message, anatuma message, anatuma message, anatuma message. Baadaye mtu anaamua kumsurprise, kumfanikisha tu, anakupa pesa. Amekupa pesa, simu yako baada ya kumjibu naweka mfukoni.
Yeye aliyekupa pesa aanze kukutafuta wewe, ahangaike kukutafuta ili kukutafuta kujua sijui kapata, sijui hajapata hela, sijui huyu mtu sijui zimeenda kwingine, sijui zimepotea. Anaanza kupata kizunguzungu aliyekusaidia. Siku nyingine anaona huyu mtu hana sababu ya kumsaidia, maana nitapata kizunguzungu bure, hatoi shukrani. Umeomba wewe mama, umeomba pesa za kukusaidia kulima, mtoto wako au nani amekusaidia hizo pesa za kulima, toa shukrani. Umeomba pesa, ulikuwa na shida ya mtaji na hiki na hiki, pale pale ukitaka kubarikiwa na kufanikiwa, pale pale zikiingia tu gharamia kushukuru. Sasa msijisumbue kwa neno lolote isipokuwa kwa kuomba na kusali pamoja na kushukuru. Jisumbue kama unavyojisumbua kuomba, jisumbue na kushukuru. Kama unavyohangaikia kuomba, hangaikia na kushukuru. Kama unavyojituma kuomba, jitume na kushukuru pia. Watu wengi hata shukrani hawaonyeshi. Nasikia kuna mama mmoja aliwahi kuletewa kitenge na mume wake. Kile kitenge hakukipenda. Akasema umekuta wamedondosha njiani hivi au kuna mahali walikuwa wanagawa bure. Sasa mimi kama mwanaume nitafanyaje? Kuna mahali walikuwa wamedondosha wanagawa bure au ilikuwaje? Yaani ndio shukrani. Hebu fikiria kama ni wewe mwanamke ndio mwanaume utafanya nini? Kakuletea kitenge unasema hivi uliokota hiki au alidondosha au alikuwa anagawa bure mahali gani? Kuna mahali umekuta wanagawa. Hakuna kitu kibaya kama kutokuwa na shukrani. Mtu hawezi kukusaidia tena. Ndio maana kuna watoto walikuwa wakifanyiwa vizuri, vijana walikuwa wanafanyiwa vizuri na baba zao, baada ya kugundua kijana huyu hana shukrani, wameacha wazazi. Kuna wake walikuwa wanafanyiwa vizuri na waume zao, baada ya kugundua huyu mke hana shukrani, wamekata tamaa, wanaume hawafanyi tena.